Haleluya.
Hallelujah.
Na njia ya baraka ni kutumikia Mungu.
And the way to blessings is serving God.
Tusomee Malaki 3
Read for us Malachi
mstari wa 13.
3:13.
Wewe wasema nimepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake Mungu na kwenda kwa huzuni mbele zake Bwana wa majeshi.
You say, which benefit have I got? And going with sorrows to the Lord.
Tusomee. Anza kwa Malaki 3:13 teremke hapo.
Malachi 3:13 downwards.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndipo waponywao, ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandika mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Basi wacha tu hapo.
Your words have been stout against me, saith the Lord. Yet ye say, what have we spoken so much against thee? Ye have said, it is vain to serve God, and what profit it is it that we have kept his ordinance, and that we have walked mournfully before the Lord of hosts. And now we call the proud happy, yea, they that work wickedness are set up, yea, they that tempt God are even delivered.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema maneno yenu yamekuwa magumu kwangu mimi.
He says your issues are so heavy unto me.
Maana mwasema kwa njia gani?
Because you say, in which way?
Maana mwasema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Because you say, serving God ends in vain.
Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Which profit have you got back for taking his ordinances and walking mournfully before the Lord of hosts?
Yuko mwingine humu, shetani alimpokaa chini akapiga mahesabu, tangu nitoe zaka na shukurani na kusema najenga,
There's one right here. The devil made him to sit down. From the time I offer my own, what have I got back?
nimepata nini? Ndio nazidi kudidimia sasa.
Furthermore, I'm going down and deeper. Okay.
Haleluya. Mbona wakata tamaa?
Hallelujah. Why do you faint?
Waliofaulu hawakata tamaa, hata wameona mlango umezibwa, walizidi kutafuta njia nyingine, bora wafikie kwa Mungu na mtu wao akapona.
Those who succeeded never fainted. They saw the door being shut. They still sought for another alternative. So long as they reach God and their person was healed.
Wafike mahali wasema ni heri hata mataifa bwana, wana maendeleo.
You get to a point and say, it's better the Gentiles. The Gentiles have progress.
Oh, wanaodhulumu watu wana maendeleo,
Okay? Those oppressing people, they have the developments with them.
ndio wamefanikiwa, wanaonekana kuwa na mema.
Find them prospered. They be seen to be well.
Wajua hizo fedha walizipata kwa njia gani?
Do you know the source they got the money from?
Mwingine alishika kabari mwingine, lakini Biblia inasema mahali pengine hapa, achimaye kidogo kidogo ana heri, lakini mali iliyopatikana kwa haraka
One strangled someone else. But the Bible says in one area here, one harvesting bit by bit is better and blessed. But the wealth through haste doesn't have the blessing.
haina baraka. Haleluya.
Hallelujah.
Na wengine wamefika mahali kujuta namna hii.
And some have got to a point and regretted.
Kuna faida gani basi kutumikia Mungu?
Which benefit is there serving God?
Mbona tangu nifanye sioni kitu?
Because from the time I do, I don't see anything.
Kuna faida gani?
Which profit is there?
Kuna faida gani?
Which profit does it bring?
Pengine ni wewe umefika mahali umekata tamaa.
Maybe you've got to a point and despaired.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Mwanamke mmoja akaenda kwa bwana, kwa jirani, ameamua kufunga mlango.
One woman went to the neighbor who had decided to close the door
Akagonga, niwie radhi.
and knock, have compassion to me.
Niwie radhi, nimejiliwa na wageni.
Have compassion unto me, a visitor has come unto me.
Na mkubwa huyo ameamua hatafungua kwa mtu.
And that centurion decided not to open the door.
Lakini kugonga bila kukata tamaa
But for knocking without fainting,
kukamfanya afunguliwe na apewe haja za moyo wake.
made the door to be open and be given a desire.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kukata tamaa.
The word fainting,
Mimi ningekata tamaa ningekufa kitambo.
I would have despaired long time ago, but I would have died.
Shetani alinifikisha ukingoni.
The devil took me to the end
Mpaka wakaja kundi zima wanasema uingie 2001.
till the whole group came and told me, you never get to 2002.
Na ndio asma imechacha kabisa kwe.
And that's when asthma is so serious and so intensive.
Haya, niende wapi?
Now where to go?
Huko kwa wataalamu vilishindikana.
The experts could not treat me.
Haya, huku kwa Mungu nako nang'ang'ana.
Now then, to God too, I'm trying.
Shetani akiona umekusudia kutoboa kwa Mungu, anazua vita, lakini ukajaliwa kutokata tamaa, utaona kesho Mungu amekufunika.
When the devil sees you determined to succeed in God, he'll bring war. But should you be enabled not to despair? You'll see tomorrow God accommodating you.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeamua, mimi mume huyu hata kama ameniacha njaa simuachi, mimi niache wanangu wateseke hapa.
You've been decided this husband, even if he has left me without food, I won't leave him. I leave my children to suffer here.
Yeye na shinda shindako, mimi nitafanya mbinu zangu, niuze kitu kidogo, angaa hata njugu nilishe wanangu.
Let him stay wherever he's staying. I'll make my ways out. Sell anything minor, even the groundnuts to sell.
Hapa siondoke hapa mpaka Mungu atakapotupa amani.
I won't leave this home till God gives us peace.
Na Mungu akuona umesimama, ukati tamaa moyoni mwako, hujuti, basi mbona mtu huyu ni wa nini huyu?
And God to see you firm. You don't despair in your heart. You don't regret why this man in my life.
Moyoni humchukii.
In your heart, you don't hate him.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaamini ya kwamba huyu ni ubavu wangu, Mungu aliniunganisha naye.
You believe this is my rib mate, God join us together.
Mungu nisamee, dhambi zimefanya sina amani na mtu huyu na ndugu huyu.
God forgive me. The sins have limited us peace, and this brother,
Moyoni huna chuki.
in your heart, you don't have the hatred with you.
Utaona kesho Mungu amefungua milango.
You'll see tomorrow, God opening the gate.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wengi mnafika mahali mnakata tamaa.
But many get to a point and faint.
Mwataka leo umeongozwa uone mema.
You want to be led today and see a miracle.
Ni sawa, hayo yako hayo, lakini jepesi ni lipi?
Fine. That happens. But which one is easier?
Yesu akasema, mbona mwachukizwa mimi kusema umesamehewa dhambi zako?
Jesus said, why are you offended and sad? I saying you've been forgiven your sins.
Jepesi ni lipi?
Which one is easier?
Je, kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama na uende?
Is it telling one you're forgiven your sins, or rise up and go?
Haya basi, ili mjue ya kwamba mwana wa Adamu alikuja duniani kuokoa na kusamehe.
Fine. For you to know that the Son of Man came on earth to save and forgive.
Haya, kwa jina la Yesu simama na uende.
Now in the name of Jesus, rise and walk. He stood and walked.
Akasimama akaenda. Haleluya.
Hallelujah.
Hawa wangechukua juhudi, wangerudi nyumbani na mtu wao.
Wouldn't they have taken a step? They would have gone home with a sick person.
Walipoona mlango umezibwa na watu hawana huruma ya kuwapisha, wangerudi, lakini hawakata tamaa.
When they saw the door no and people are not merciful to give them space in, they would have gone back home. But they never despaired.
Hata wewe usikate tamaa, kijana usikate tamaa, msichana usikate tamaa, mama usikate tamaa.
You too don't despair. Young man, don't despair. As a girl, don't despair. Mama, don't despair.
Shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Kristo Yesu alikuita ili akupe uzima uwe nao tele.
Christ Jesus called you that he may give you abundant life.
Alikuita akutoe katika umasikini.
He called you to take you out of poverty.
Lakini mvua zanyesha hivi sasa, huna bidii ya kwenda kulima, umekaa nyumbani, umekata tamaa, mimi siwezi kitu, hata ngaa robo eka.
But it's raining right now. You are not working hard to farm. You are seated at home. You've despaired, I can't do anything with me. At least a quarter an acre.
Ndio wanakuwa wameimba uvivu.
That's why the choir members have sung laziness.
Umuvivu tena watakao uvune?
You are lazy again, seeking to harvest.
Hapana.
It can't happen.
Mungu anafanya kazi na wasiokata tamaa, wenye bidii.
God works with those who don't faint, those who are hardworking.
Mungu wetu niwe mtukufu na mkamilifu,